Mambo ya low budget. Naona leo low budget ipo kwenye The Switch.
Leo tunawafundisha namna ya kuishi chini ya kiwango kidogo sana cha pesa.
Hapo inabidi nifundishe vizuri zaidi.
Umesema nini 9 1 nini?
Akili 9 nguvu moja ndo mambo ya mjini.
Akili 9
nguvu moja.
Nguvu moja.
Yaani hakikisha kwenye kila kitu unachofanya akili ndo inatumika sana. Afu nguvu kidogo.
Kwa maana gani yani? Hiyo wewe imekujaje kwa upande wako? Hiyo akili 9 nguvu moja.
Hapa ni mjini. Mjini kazi nyingi za nguvu hazina hela. Kwa hiyo ili upate hela lazima ujue unatumia akili kwa kiwango kikubwa. Sehemu ambayo inabakia wewe ya nguvu ni kufungua tu mlango na kusaini.
Oh.
Basi ndio hiyo nguvu moja.
Imefanya vizuri kwa upande wako?
Yeah, at least. At least kwa sababu tunaona kwenye sanaa yangu mimi inabidi nitumie akili kuonesha watu kwamba sina akili.
Okay.
Ili niitwe sehemu nikasaini niwatangazie watu kupitia ile njia ambayo sina akili.
Oh yeah.
Ah, kwa hiyo inabidi uonekane hauna akili.
Sasa si comedian ndio mnatuonaga hivyo. Mnahisi kama vile yani alishapoteza kila kitu. Kumbe akikaa vizuri akikusimulia unakuta hadi ana masters ya sheria mtu. Aliiacha. Akasema ngoja nikajifanyishe ujinga huko. Ndio watu wanapenda siku hizi.
Lakini kwa upande wako unaonaje? Kwa sababu the way ambavyo ulianza actually watu wengi walikuwa wanakufahamu zaidi, especially mimi nilikufahamu kuanzia kwenye TikTok huko. Baadaye tumeona umekuja ukaingia mpaka Cheka Tu, lakini kidogo uligusa ukatoka. And then sasa hivi tumekuwa tunaona unatengeneza content zako especially kwenye mtandao wa Instagram na umekuwa unafanya vizuri. Ilianzaje hiyo kwa upande wako? Kutoka kwenye TikTok, mtandao wa TikTok mpaka kufika Cheka Tu mpaka kuja kwenye mtandao wa Instagram ambako sasa hivi unafanya vizuri?
Mimi mara nyingi napenda kutafuta audience mpya kila siku. Ndio maana hata content ninazofanya nakuwa nabadilika mara kwa mara.
Okay.
Kwa hiyo wakati mimi mnaniona TikTok nilikuwa tayari bado nipo Cheka Tu. Sema nikawa sijapata nafasi ya kupanda stejini. Kwa hiyo nikasema hata kama sijapata nafasi kuna audience nyingine ambayo bado haijui Cheka Tu. Ngoja ni deal nayo kule. Kwa bahati nzuri Mungu akabless. Wakati naanza kule nikawahi kupokelewa haraka kabla ya huku kwenye stage.
Yeah, TikTok, okay.
Kwa nikajikuta kule nimepokelewa na kuja kupokelewa huku huku na mashabiki. So nikaja kucompare. Kuna kipindi stand up comedy sasa Cheka Tu enzi zile kuna Ubia na Wasafi. Tulikuwa na zile show za kila mwisho wa wiki, weekly edition. Nikasema ni vizuri tunaweza tukaenda. So ikafika muda zikawa hazipo. Kwa hiyo nikasema siwezi kuwa nakutana na mashabiki zangu kila mwisho wa mwezi. Ni bora nirudi huku ambao kila siku nikijisikia tu nikiposti tunakutana nao maisha na hela. Na huku pia kuna hela inakuja ile ya mara kwa mara matangazo nini, kwa nikasema tuweke nguvu kwanza kwenye sehemu ambayo unapata hela za mara kwa mara.
Oh, yeah.
Okay.
Content creation inalipa kwa kiasi gani?
Inalipa sasa, ina vitu viwili. Cha kwanza kuna kulipa kwa bahati, yani ile tu unafanya watu wanapenda unachofanya unaanza kupata matangazo. Lakini kuna kulipa kwa juhudi yako ya kufanya kazi na kuposti. Hiyo ni kwa kuposti sasa kwa kutumia Facebook pamoja na YouTube.
Okay.
So kwa sasa hivi watu wengi, content creator wengi nafikiri kule ndo wanaokota hizi hela ndogo ndogo za kuendesha maisha ya kawaida.
Okay.
Yeah.
Nice one. Sasa kuna kitu kimoja ambacho binafsi kilinichanganya kidogo, nikawa najaribu kuelewa hesabu zako ambazo umepiga kwenye upande wa lebo yako ya low budget. Kwanza natamani, of course, tulipiga na story siku chache hapa kwenye Newsbeat, lakini natamani kusikia the idea ilitokea wapi ya wewe kuswitch sasa katika upande wa kuwa na msanii na mziki na vitu kama hizo. And ukaenda mbali zaidi na kusema it's so easy kwenda international hata kama hauna mkwanja.
Cha kwanza mimi nafikiri ni wengi, ila na mimi kwa nafasi yangu nimekuwa nikipokea DM nyingi sana za wasanii wachanga, yani underground, ila unamsikia ana mipango mizuri, ana nyimbo nzuri, akikutumia hata demo zake zile, bro mimi naomba support yako nini. Sasa mimi nakupa support gani? Hata kunipostia tu, wewe una nguvu na nini. So kuna siku tu nimekaa nikasema, afu huyu dogo pia nilikuwa namuona ni mmoja ambaye yupo karibu yangu sana. Nikawa naona hasa ukipiga naye story nakwambia ni siku nikipata lebo yani ndo watu watanijua. Sasa nikasema kumbe kuna wasanii wengi wapo studio hawatoi nyimbo, hawafanyi nini, wanaamini ni mpaka wapate lebo. Sasa Tanzania tuna lebo ngapi ambazo zile tunasema hii ni powerful, ukikushika inaweza kaikeza hela ukafika? Za majina ni nyingi, ila ambazo zipo serious unakuta ni mbili au ni moja, ambapo tunajua ukisimama pale kutambulisha umeondoka. Kwa hiyo ndio maana nikasema mimi sina hela yani ile ya kuwekeza direct, ila nina power ya kumshika mtu na watu wakamuona.
Wakamzingatia. Baada ya hapo kama Mungu amepanga atoke, anaweza akatoka kupitia tu ile kwa kuonekana. Kwa hiyo nikasema ngoja tuanze na mmoja, kama tujaribu tuone je tutafika wapi. Lakini kwa tulivyoanza tu naona kabisa Grammy inakuja.
We.
Na tunaileta.
Grammy. Okay.
Na issue ya kwenda international, imani yangu kama kwenda international ingekuwa ni hela tu, yani ingewezekana kirahisi sana. Lakini kwenda international nafikiri sometime ni mipango ya Mungu. Kuna nyimbo nyingi zinaingia Tanzania kwa bahati mbaya au bahati nzuri au mtu kaika hela. Na kuna nyimbo nyingine tulikuwa tutarajii, unashangaa tu ina trend Nigeria, ina trend wapi, inaenda wapi. Kwa hiyo sisi tunaamini tu sometime kwenda international kunaweza kuwa na strategies, lakini kunaweza kuwa ni mipango ya Mungu kulingana na maombi yako na juhudi na ubunifu uliofanya.
Okay.
Kwa una beti.
Sasa tutafanyaje? Dunia yenyewe kila mtu ni mgeni hapa. Ila sisi, mi na imani Grammy sijui tutailetaje, sijui tutafanya nini, ila tutaleta Grammy.
Kitu gani ambacho kinakuaminisha kwamba lebo yako au wasanii wako wanaweza wakaleta Grammy?
Kwa sababu ni wana talent. Ni wana talent, ni bado tu watu hawajawapokea, hawajaamua kuwaamini.
Okay.
Ila wana talent, wana ubunifu, alafu pia wanaendana na dunia sasa hivi.
Okay.
Yeah.
Kwenye tuzo za Grammy unadhani ikitokea sasa umekuwa msanii wako yote amekuwa nominated kwenye tuzo za Grammy, unadhani ni kipengele gani ambacho kinaweza kikaleta tuzo?
Cha kwanza,
Maana kwanza ukae ukielewa ni Grammy tunaizungumzia.
Yes. Yes. Unadhani ni kipengele gani ambacho tuzo inaweza ikaja Tanzania?
Tuzo ya kwanza kama ikitokea sasa hivi. Mambo ya kuonekana na tuzo za news juu.
Ndio hicho, ndio yani hapo ndio nilipokuwa nakutafuta. Bora umekuja, ehe.
Sawa, lakini
Eti mambo ya kutaka tuzo na hata uzijui.
Category uzijui. Ehe.
No, kuna category nyingi. Kuna unataka ongea unayoitaka?
Subiri.
Zungumza, jibu, ehe.
Jibu. Wewe ulioitaja Grammy.
Mimi nataka msanii bora wa kiume wa Afrika kama itapatikana.
Hiyo category ipo kwenye Grammy.
Ipo.
Okay.
Astaka. Iko kwenye kitengo gani? Nini category gani inaitwaje hiyo?
Si best act of the year from Africa. Kuna wale
Mel.
au tufanyeje jamani?
Hiyo category mwaka huu amechukua nani?
Inaitwaje hiyo tuzo? Hiyo category?
Kuna ile category amechukua nani yule Tyler ni nani? Tyler Perry, sijui Tyler nini.
Tyler Perry tena.
Anaitwa Tyler.
Huyu bwana mimi nitampiga huyu.
Tyler yule wa South.
Sasa wewe mkurugenzi mwenyewe tu uelewi hata category jamani.
Na unataka watu waende international.
Na unataka wasanii.
Sisi tunataka tuzo ya Grammy.
Ila
Hata yote kama kuna msanii anayeng'ang'ania sana watatupa. Na sasa tunaanza kutoa nyimbo za Kiingereza tu.
Wewe.
Okay.
Lakini unajua wakati ulipokuja na hiyo label ya low budget, kuna wengi ambao waliona kama it's part of comedy ambao unafanya. Sijui umenielewa.
Yeah.
Na kiukweli hata kwa maelezo yako hapo unayoelezea ya Grammy, naona kama unataka kutuchekesha ndugu yangu.
Sasa hali ipo hivi. Unaona mimi nilivyo. Hata nikiwa serious bado ni ngumu watu kuniamini.
Utakuaminije wewe unasema kuna category inaitwa Best Africa Male Act, sijui umeongea hata kitu gani?
Tutaenda tu Google sasa hivi tujue tunataka ipi, ila sisi tunachotaka. Kwa sababu hata kuna nyimbo bora zinatokeaga. Yaani unajua sisi, ujue sometime ukienda specific unaanza kutengeneza strategy. Ndio hata mimi sikutaka sasa ile lebo yetu inaitwa sijui hai nini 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 nini, tutaingia kwenye mambo ya uwekezaji tutashindwa. Ndio maana Zuchu hata kwenye master nani yake ile master class kuna sema anzia sehemu ambayo unaona mimi naweza. Sisi tunaweza kwanza hapa kwenye kuaminisha udogo anaweza ila hana support. Kwa kuna watu wana hayo macho. Mimi natumia nguvu yangu, mimi amenifollow watu wengi, anaweza akatokea Diamond, akatokea nani akasema kweli udogo ana kitu.
Oh, so unatumia platform yako kuweza kumtangaza kipaji chake.
Hiyo ni ya kwanza. Ya pili ni kuleta Grammy. Kwa kama ikitatokea mtu anampenda na anaona kabisa nikiwekeza hela hapa tunafikia hii ndoto, tunampokea.
Kwa atawekeza hela low budget au atawekeza hela kwa msanii?
Low budget tutapata tu kidogo.
Ehe.
Hey, lakini mwisho wa siku mimi hata kama sitafaidika sana kwenye hela, furaha yangu ni kuona kuna mtu niliwahi kumshika mkono akapiga hatua mbili tatu, afu kuna mtu akamrusha hatua 100.
Hii ni maajabu.
Okay.
Kwa hiyo story yake haiwezi kaanzia nusu. Lazima itaanza bana comedy. Kwa sababu gani? Mimi hata pia nimepata huu moyo. Wasanii wa muziki wamesaidia kutoka kwa watu wengi.
Kuna waliotoa madansa, videographer, wametoa watangazaji, wamefanya vitu. Sasa ni zamu ya sisi comedian na sisi tuanze kujaribu kutoa watu tofauti wa comedy.
Okay.
Yaani ifikie hatua sema mtu anaelezea bana da fulani ndio alimtoa fulani. Yaani hata kama sio kimafanikio ila comedy imetoa mtu tofauti wa comedy. Ndio mimi ndoto yangu natamani hivyo, na naamini hichi kitu kinawezekana kwa sababu watu wanatuangalia. Walio ni follow mimi ndio walio follow akina Diamond, ndio wale washabiki wa muziki, ndio wapi. Kwa watakaopenda muziki wake watamsupport huyu akitoboa, ni comedy imezalisha mwanamuziki. Kwa kuna heshima fulani comedy itabidi ianze kupata.
Okay.
Yeah.
Nataka nikurudishe kwenye upande wa comedy. Kwanza jina la Bisho wa Sinza lilikuja vipi?
Bisho la Sinza kama nilivyokuelezea mwanzo lilitokana na content. Kuna content nilikuwa nafanya maisha ya vijana wa Sinza.
Okay.
Yaani wa vijana wa Sinza wanachukua kama wanahitaji ile sample ya maisha ambayo ya vijana wanaopenda kulelewa. Kwa hiyo wakati naifanya ile ndio watu wakaanza kuniita Bisho la Sinza, Bisho la Sinza. Sasa msanii sometimes unapokea jina kulingana na mashabiki wanakuhitaji. Wewe unang'ang'ania mimi ndo tu ukitokea sehemu Bisho la Sinza, Bisho la Sinza hivyo. Kwa hiyo nikakubaliana nalo.
Okay.
Yeah.
Nimeona umekuwa unafanya content na huyu dada ambaye inasemekana ni mke wako halisi, like ni mtu ambaye unaishi naye pamoja na mtoto wako.
Yeah.
Kitu gani ambacho kilikushawishi au kilikufanya mpaka ukaamua kuanza kufanya content na familia yako, of which watu wengi anapokuwa anaingia kufanya vitu kama hivyo anaweza kana fanya na watu ambao sio kabisa familia yake, lakini wewe umebeba familia umeingiza kwenye comedy kwa pamoja.
Yeah.
Kitu gani ambacho kilifanya ukaamua kuichukua familia na kuanza kufanya nao content? Uliamini nini kwa mkeo, ukaona kwamba huyu tunaweza tukafanya naye content?
Cha kwanza mimi mwenyewe nilikuwa kwenye hilo kundi la kutokutaka kufanya kazi na mke wangu au mtu naishi naye. Niliamini kwamba inabidi nikorofishane na watu wengine huko, nikirudi huku ni nyumbani.
Okay.
Sasa ikafika time, mimi ni mtu ambaye nafanya vitu vyangu vingi afu napenda kwenda na muda. Sasa wadada wengi ambao tunafanya nao, baadhi ila ni wengi, yani atakuwa ile on time clip tatu za mwanzo.
Okay.
Baada ya hapo tukutane tushoot labda sehemu fulani saa 9 hadi saa 10. Saa 12 nilikuwa nimelala nini, kwa nikaona kuna usumbufu mwingi. Afu industry imefika time ambayo inabidi tulipane. Yaani tumeshoot tangazo pale, nikilipwa mimi inabidi na wewe nikulipe. So nikaja kuona kwa nini nabembeleza sana watu kuwapa hela wakati kuna mwanamke ambaye nimetoka naye chuo, tumesoma wote kitu nilichosomea mimi, na anaweza akaigiza kama nikimdirect. Kwa hiyo ile hela ambayo ningekulipa wewe, alafu kwenye ile iliyobaki nikaja nikampa tena mke wangu ya matumizi. Kwa nini simdirect huyo? Nimlipe, ambayo hiyo hayo malipo ndo matumizi, ndo malipo hayo hayo.
Wewe tena.
Kwa hiyo ikawa hivyo.
Kwa hiyo low budget.
Kwa bahati nzuri na yeye ni mtu ambaye ana kipaji pia. Kwa hiyo ikawa vipesi kumtrain pia na mwanangu. Kwa hiyo ni familia. Kwa hiyo ikipatikana hela inaingia kwenye akaunti ya wife, inaingia kwenye akaunti ya mtoto ambaye ataisomea kama ada kazi ada aliyoifanyia kazi.
Lakini hapo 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 inavyosemekana ni kwamba sio wewe tu, hata baadhi ya content creators wengine huwa wanatumia wapenzi wao kuplay part kama katika character ya mwanamke kwenye content zao. Na inasemekana inakuwa hivyo kutokana na maswala tena ya low budget tena. Sijui unanielewa?
Yeah.
Yeah.
Kwa sababu unaona inakufanyia wewe urahisi, unakuwa fedha haitoki nyingi kwa sababu huyu si una mudu.
Pointi kubwa watu ambao haijui ni ile ya kwanza nilioisema. Lakini pia sisi tunatafutwa na wanawake wengi. Yaani nataka tufanye, kila mtu anakujaga na target yake. Kuna mtu mwingine yeye anakuja aonekane ili biashara yake iende. Kwa sasa unakuta labda umetengeneza content ya mwendelezo. Sawa, labda bwana mimi na huyu tuna shoot kama wapenzi au tutakuwa na mgogoro fulani. Wewe unajiona hapa tutashoot miezi mitatu, tukitoka hapa tuna move tunaingia hapa, kama ambavyo anafanya Joel Master na Shamil ile ya mzazi mwenzake. Sasa huyu mwingine unakuta yeye sio target yake hiyo. Yeye ana kibiashara chake kingine, hata unakuta ni sio legal, ni illegal. Kwa anatamani tu apate watu wengi wamuone, apate soko, DM zisome. DM zikisha soma, wewe ndo content imechanganya. Yeye ndo huyo akapigiwa simu yupo Geita au
Baada ya kupata jina sasa.
DM zimechanganya.
yupo Kahama. Sio umeona? Sasa wewe content yako inabaki tena inaelea. Kwa wengi tukisha kutana na hiyo disappointment ndo tunatafuta sasa mtu ambaye tunaweza tukammanage.
Okay.
Umeona? Kwa ndio maana unakuta sasa wengi atashoot na mtu fulani kama yupo single, akiona huyu anaeleweka na wamemkubali, Atatumia njia yote, atakuwa mpenzi wake.
Ala.
Akishakuwa sasa si unaona kabisa huyu mtu ana faida mbili.
Wengi ndio mnafanya hivyo.
Akiwa mpenzi wangu tunapendana, lakini pia atakuwa chini yangu, kwa hiyo tutakuwa tunasikilizana. Mambo ya mara nipo sijui nipo Chunya nimeitwa, tushuti tumalize, unataka kwenda wapi? Nyumbani, twende nikupeleke. Unaenda mnarudi.
Lakini na mahusiano yakiisha.
Hayaishi sasa, yakiisha bahati mbaya Mungu ndo kapanga.
Kwa hiyo kisha itabidi utafute mtu mwingine ambaye utatengeneza naye content.
Lakini wengi ambao ukiona mpaka mtu amemweka mwanamke wake mbele ya kamera, amemwamini.
Okay.
Kwa sababu hamna mtu ambaye anapenda kumpa mtu maarufu wa bure afu akanufaike wengine.
Okay, nice.
Yeah.
Nataka kuhusia sasa kwa upande wa msanii.
Msanii.
Kitu gani ambacho ulikiamini kwa Ndutu na ukaona kwamba huyu kuna mahali anaweza kukufikisha?
Kitu mimi nilichokiamini kwake, ana vision kubwa.
Toa sauti sasa, mambo ya kujibrand hayo.
Ana vision kubwa, alafu kuna vipengele alinielezea sana hivi. Vikanishawishi sana, alafu na mimi nilikuwa nahitaji tu support kwa sababu yani nilikuwa tu na rekodi studio. Na vipengele vya kwa mfano kama hivi tunavyo promote nyimbo, tunatumia pesa kidogo, akili
Vipengele gani?
Akili nyingi.
nyingi.
Akili nyingi.
Yeah.
Za kuomba interview na mkapata, si ndio?
Pesa kidogo, akili nyingi.
Ndio.
Na makubaliano yenu yako vipi? Ni kuna mkataba ambao mmesign au ni yale makubaliano tu ya kishikaji kwamba tunafanya kazi kishikaji, tukitoboa tutafanya moja mbili tatu?
Makubaliano ni kuleta Grammy.
Au ndo makubaliano? Hakuna mkataba.
Hamna mkataba kwa hiyo.
Yani no ya, sasa tunapeana mkataba, nimewekeza shilingi ngapi? Mimi nafanya tu kama kumsupport.
Akili yako pia ni nini?
Sa yani mimi sasa nikiweka mkataba naona kama nitamfunga, itaanza kuwa biashara.
Mtaji.
Lakini mimi mkataba mkubwa tulio sign ni hiyo kuleta Grammy, labda kama akitaka kutoka sasa hapo ndo bilioni 1.
Kwani nikuulize?
Bilioni 1 atailipa vipi na hakuna makubaliano?
Si atachukuliwa?
Hapo sasa.
Atachukuliwa na nani?
Sasa maana yake inabidi aje mtu mwenye hela.
Hana mkataba, unamchukuaje?
Atakapokuja kumchukua huyo mtu mwenye hela na hakuna makubaliano ambayo nyewe mmekubaliana kimaandishi, utamthibitishia, subiri kwanza, utamthibitishia vipi yule mwekezaji anapokuwa anamchukua kwamba anatakiwa nilipe bilioni 1 ambayo mimi nimetumia kwa huyu?
Ndo hayo. Yaani mkataba tulio saini sisi una vipengele hivi viwili.
Viwili si.
Mkataba upi na mmesema mna mkataba?
Sio karatasi, ni wa karatasi kuleta Grammy.
Ehe, ambao la kwanza linasema ehe.
Yaani ni ndoto na ni sheria ya mkataba.
Yeah.
Kuleta Grammy la kwanza.
Kuleta, yani fanya ufanyavyo.
La pili.
La pili kutoka ni bilioni 1.
Yao ndo masharti mawili kwenye mkataba.
Basi.
Kutoka bilioni 1. Wewe umewekeza shilingi ngapi?
Tunaendelea kuwekeza mpaka sasa hivi nimemnunulia godoro, nimempangia nyumba. Msanii ana nyumba, alali studio. Ana nyumba anakaa kabisa, nini maisha yanaendelea. Nauli kama wewe unadhani singekuwa mimi hapa Wasafi angeingia mwaka gani?
Kwa ameingia Wasafi kupitia jina lako.
Sio rahisi kuingia hapa.
Oh yeah.
Naelewa yani Wasafi sio eti tu umelala huko umeamka nakuja wapi?
Kweli kweli. Yeah.
Kwa hiyo huu pia ni uwekezaji.
Okay.
Semeni hata nimelipia kidogo.
Umelipia nini? Kwani umelipia?
Sijalipia by the way.
Ah.
So muda pia kama mlivyosema, huu muda ningekuwa nashusha.
Yaani Ndutu wewe bwana.
Ehe.
Huu muda ningekuwa na shoot vitu vyangu. Umeona page yangu sasa hivi imekuwa kama tena kama ya msanii. Mtu akiamua tu kukusupport ka post huko, ka kucollaborate. Kwa hiyo una accept tena kwa hivyo vitu vyote. Post moja ningelipia shilingi ngapi mimi?
Okay.
Yeah.
Kwani nikuulize, hiyo lebo ya low budget ni lebo like lebo official, yani lebo ambayo yani ina taratibu zote za lebo ambazo inabidi ziwepo.
Ni official. Yeah. Ni official. Yani hata kama taratibu bado hazijakamilika, ni vile tu bado tupo watu wawili. Inabidi waongezeke wengine, lakini ni official. Na hapa kesho au kesho kutwa tuna meeting Basata, anaenda yani sio mpaka tugombane ndo aende akaombe msaada Basata ndo amsajili. BASATA anakaa anajua kuna mtu fulani yupo sehemu fulani anafanya. Yani sisi tunataka
Kufanya vitu kitofauti.
We.
Yeah.
Mbona vitu kitofauti?
Kwa kweli kuleta Grammy msioijua nomin category ni utofauti kwa kweli.
Afu mbona kama mtuamini?
No, tunaamini si kila mtu ana ndoto zake jamani.
Si tunawaamini.
Siku tukileta Grammy itakaa hapa.
Kweli.
Ni kweli. Na hilo tunaombea.
Mwaka gani? Baada ya miaka mingapi?
Haivuki miaka 10.
Miaka 10.
Haivuki.
Sawa.
Grammy imekaa hapa na nakukumbusha. Tena tutapreview clip.
Miaka 2036.
Yeah.
Grammy imekaa hapa.
Tuombe uhai na uzima.
Basi sawa, tuombe uhai.
Okay. Sawa. Sasa katika makubaliano yenu ni kwamba Grammy inabidi
Ije
Ije.
Ije
Tanzania.
ije Tanzania
Tanzania.
Yeah.
kupitia wewe, si ndio?
By force, by fire.
Na hiyo ni kweli kabisa. Sema ni watu wamechukulia naona kiutani, lakini mimi kwa upande wangu niko serious kabisa.
Uko serious eh?
Sasa umejipangaje kwenye hilo? Maana Grammy unajua sio mchezo.
Yeah.
Na ni ndoto ya kila msanii.
Yeah, ni ndoto ya kila msanii, lakini ni wachache ndo wanaopata.
Okay.
Kwa mfano
Umejipangaje? Yaani elezea. Ukute mkataba ndo kaishia hapa sasa.
hapana, yani nimejipanga vizuri tu kwa sababu pia nimepita chuo cha sanaa na utamaduni Bagamoyo. Ya, na bado naendelea kujifunza kila siku na rekodi ngoma studio. Yaani niko vizuri tu kiufupi.
Okay.
Ya.
Kwa uhakika wa kuleta Grammy upo.
Ya.
Unahisi kuna mwingiliano wote kati ya lugha na Grammy kuja nyumbani?
Ya, hiyo nayo ni changamoto pia, lakini kuna lugha zingine unakuta mtu kwa mfano nani yule? Kuna mama mmoja hivi ameimba nyimbo na Diamond juzi juzi hapa.
Angelique Kidjo.
Angelique Kidjo.
Anatumia ni lugha ambazo yani ni za ndani sana za Nigeria, lakini alipataga Grammy.
So alipataga. So alipataga ndugu yangu.
Ya, alipata Grammy za kutosha.
Ana Grammy za kutosha.
Kwa hiyo yani kupata Grammy yani ni kufanya kazi vizuri, kuandika nyimbo zenye melody nzuri, na wewe mwenyewe yani kuendelea kujifunza zaidi na kumwomba Mungu sana.
Mimi nataka nikuulize Ndoto. Unadhani kwa nini unadhani wasanii wa sasa hivi ambao wako sasa hivi kwenye game wanakwama wapi kuweza kuleta Grammy Tanzania?
Cha kwanza mimi siwezi kusema wanakwama.
Gombana nao.
Wenyewe walikuwa ni watu wa kufungua njia.
Okay.
Yani hatuwezi kusema eti mbona mmeshindwa kuleta Grammy. Kufika tu pale. Yani pale mfano alipofika Diamond kwamba anaweza katoka hapa kafika Paris. Watu wakajua huyu ni fulani katoka Tanzania. Sio mchezo. Kwa sasa sisi ni swala tu la kupata nafasi ya yeye
Mbona unatuscratchia jamani kwenye masikio tena?
kujua
Ehe.
kupata nafasi yake, ushauri wake kwamba jamani mimi nimeshafika, nimefika hapa kwa wenyewe sasa. Unaweza kufika hapo ukisema tu huyu bana, ukifika mwambie umepewa namba na Diamond, inakuwa vipesi. Kwa hiyo hawajafeli, wenyewe walikuwa wanatengeneza njia. Kwa hiyo kuna sisi tunapoanzia ni kwamba hii nyimbo ya hivi Diamond aishagaimba, hii ya hivi aishaimba, hii ya hivi.
Ngoja mtazima.
Kwa hiyo hizi tusiimbe. Tuimbe hizi ndo bado hazijasikika. Kwa hiyo sisi tunapita kule ambapo wengine hawajapita.
Okay.
Umeona ehe.
Hii issue kwako ni serious au ni sehemu ya kutengeneza content?
Unajua hata wakati Diamond ameandika kwenye Instagram yake kwamba alikuwa anaitwa, aliandika Rolls Royce, si kama msanii wa kwanza nitanunua Rolls Royce. Kila mtu alicheka.
Msanii mwenye thamani ya Rolls Royce.
Kila bongo wapi wewe? Wakati anasema sifanyi show chini ya milioni 10. Achana naye atarudi tu. Lakini sasa hivi sometimes inabidi atokeage mtu mmoja aonekane mwehu, baadaye ndo baadaye wamsifie. Fanyeni kama fulani. Kwa kuna siku utajivunia nilimhoji na nilikuwa simuamini. Ipo.
Bora nilimuoji na nilikuwa simuamini.
Sure.
Sometimes hivyo.
Kweli kabisa.
So hii inaonekana sana ngumu the way njia tuliotumia. Tulioitumia na sisi tumechagua hii makusudi. Tulikuwa naweza kujiita
Ya kufanya masiara.
Sasa ndio watu wanachukulia hivyo. Dunia sasa hivi watu kuna hadi kile haya maisha hayataki usiliasi, piga uno kama PhD. Sasa dunia sasa hivi
Ehe.
ningekuja hapa serious. Kwanza ungeanza kuniangalia hivi. Lebo kavaa kiatu cha 3000, shati la 2000, hamna lebo hapa. Kwa sababu nimekuja nikija hivi kuna vitu vinapungua kwenye focus. Tunabaki tu tunaanza hii lebo itaendaje?
Ehe.
Sio umeona? Kwa hatupo kwa bahati mbaya. Tutafika tu inshallah. Ndio maana low budget inanisaidia hata kwenye kuomba support huko. Nisaidie
Ukisema low budget.
Na hiyo ndo nataka nijue kwa sababu unavyoita low budget. Kwa sababu mimi pia niliwaza pengine target yako inawezekana, yani una target ya kwamba sasa nikija hivi low budget na msanii akionekana kweli ana talent, nitaweza kupata michuzi kutoka labda sehemu tofauti tofauti za kusupport hii low budget.
Inawezekana pia unaweza kusema tu bwana huyu kweli bwana ana kipaji. Sema ndo hivyo ana nguo. Sikia njoo dukani kwangu kuna suti mbili.
Ah, kwa unategemea msaada
Kama kutia huruma.
Sasa tunategemea kuna watu hivyo.
kupitia jina, si ndio?
Kitu ambacho sitaki na yeye ninachomfundisha, asije akajikuta anataka aishi maisha ambayo hatuna.
Yaani yale maisha ya kwamba ndo tumefika Wasafi sasa tumeingia na range. Tumetoka tuirudishe, mara tumesahau tumekwangua sehemu.
Ambao ni maisha ya watu wengi wanaishi hivyo.
Sasa tunajitesa. Yaani ndo ile umepata changamoto kidogo, mziki wote umekata. Mimi nataka huyu hata kama anapitia changamoto usimshangae. Huyu kishasikia ametoka low budget tukimkuta kwenye daladala, ushangai. Yaani simeelewa.
Kweli hiyo lakini.
Utasema yule dogo low budget huyu hapa kwenye daladala. Ila ukisikia sijui labda expensive music label, ukimkuta kwenye daladala, wewe si unajifanya expensive huku unatafuta nini?
Yeah.
Ni vitu vitu tofauti.
Nice. Safi.
Yeah, kwa hiyo sisi tupo kwenye hiyo, ila Grammy itakuja.
Lakini sasa kuja kwa Grammy pia inaendana na branding ya msanii.
Inshallah.
Inshallah.
Hapa si tumeanza hivi. Baada ya miezi kadhaa atakuwa afanye kazi chini ya milioni kadhaa. Baada ya muda fulani tena itakuwa ni low budget, ila ukimuona msanii unasema low budget gani jamani? Hivyo itakuwa slow budget, itaanza kuitwa kifupi LBM.
Umejipanga kwa kweli.
Nakwambia.
Kwa sababu hata Wasafi wakati naanza ilikuwa inaitwa Wasafi Classic Baby.
Sasa hivi.
WCB. Sio kwa sababu wakati ule ilikuwa ni ya madansa, sasa hivi ilikuwa ni taasisi. Huwezi ukaita taasisi Wasafi Classic Baby. Unaifupisha sasa WCB label. WCB sio kitu fulani, Wasafi TV. Umeona? Kwa na sisi kuna baadhi maneno yatapungua. Where are you from? LBM.
Yeah.
Wewe.
Okay, nice to meet you. Nice to meet you, sir.
Nice to meet you.
Wameisha.
Ndugu, chochote cha kumalizia bana, time yetu haituruhusu.
So tunashukuru sana kwa mapokezi. Thank you, tunashukuru sana sana sana. Sasa hivi nampushi msanii wangu hapa na mimi pia tusapotiane. Tumpende yeye, miziki yake mtaipenda tu hata baadaye. Kwa sababu miziki ni mingi. Tupokee, tusapotiane jamani, hatuna chochote sisi low budget music. Yeah, na kama pia mtu una nafasi ya kumsupport mtu mwingine, msupporti kwa kile unachoweza, kwa sababu kesho yetu wote hatuijui, nobody know tomorrow. Yeah, mimi nawapenda sana. Naitwa Ndutu Mmoja Bishola Sinza, kaka meneja. Hey, yo Ndutu.
Ni meneja kama mkurugenzi.
Msanii una lolote?
Yeah, mimi ningependa sana kuomba Watanzania support. Yaani mimi ninachokitaka, mtu akipata nafasi akaisikilize nyimbo yangu. Nimeitoa yani ina kama wiki mbili sasa hivi, inaitwa I Love You. Akisikiliza akanipa comment mbaya, kweli nitaipokea. Lakini mimi naitwa Danix AJ.
Danix AJ.
Danix AJ.
Itabidi nikubadilishe jina.
Double X. Sawa.
Utamuita nani? Utamuita nani ukimbadilisha?
Dance. Kulibadilisha sasa hilo dance ndo bilioni 1.
Jamaa, kesho ni siku, jana na leo inafuata. This is 00.9 Wasafi FM.